Praise God. Praise God again. Praise God. Leo ni siku ya psych. Praise God. Mko poa? Ebu geukia mwenye ako kando yako mwambie uko karibu sana. Uko karibu sana katika Old School Youth Sunday. Old School Youth Sunday. Yeah. So kenye unaona leo usishtuke, si ndio? Hiyo ndio hali ya anga inakaa hivyo, si ndio? Yes, so mimi ndio nitakuwa nawapatia neno leo and ningependa tuanze na maombi, si ndio? So let's bow down our heads for a word of prayer. Our dear everlasting Father, we come before your presence this morning. Lord, we give you all the glory and adoration, my King. We say that there is no one else like you, O Father. Lord, as I am standing here before this altar, Jehovah, my King, ready to minister to your people, Jehovah, King of all glory. Lord, I pray that you may use me, Jehovah Father, but a vessel, Jehovah, King of all glory. Speak through me, Jehovah Redeemer Father. Let the words of my mouth not be of my own, but of your own influence, Jehovah, King of all glory. And Lord, as they listen, Jehovah Father, Lord Jireh, Lord, I give them the understanding, Jehovah, King of all glory, that they may learn something today, Jehovah Father, and this word may live with them, Jehovah Father. Lord, we invite your presence upon this place, that, Lord, you may dwell in us, Jehovah Father. And Lord, for this we have prayed. Amen. Amen. Yes. So, leo ningependa tuongelele about a topic hapa kwa wenye wanaandika, great and mighty things we do not know. Praise God. Nimesema great and mighty things that we do not know. We'll find this in the book of Jeremiah chapter 33 verse 3. Yes, niko na dakika ngapi hapa kwanza before I proceed? How many? 5. Oh, nilikuwa nataka nikae chini tena. Yes, so tumefika hapo. Jeremiah chapter 33 verse 3. Kidogo but si tuko na zetu za mikono. So my Bible says, call to me and I will answer you and tell you great and unsearchable things you do not know. Hiyo ni NIV. Who has another version? Nisaidie. The one that says, I will show you great and mighty things. Umepata? Yes. Uko nayo?
For I know
Huh?
the thought that I think towards you, says the Lord, thought of peace and not of evil, to give you future and hope.
Mm-hmm. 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 Hiyo ni Jeremiah 33.
Oh, 33.
33 verse 3. Yes, there is a version yenye inasema, and I will show you great and mighty things that you do not know.
Yeah, call me.
Thank you. Yes. Aya, call to me and I will answer you and show you great and mighty things which you do not know. Praise God. Praise God again. Yes. Thank you. So, I would like to start with this, that everyone has a gift inside them. Kila mtu ako na talent yenye iko ndani yake, si ndio? Enye mimi as Barian kama niko nayo, Mtu mwingine like Mwangi hana, si ndio? That's why tuko distinguished with the names, si ndio? Kuna Richard, kuna Eugene, kuna Peter, si ndio? So the moment nimesema Mbaria, kuna image inakuja hapo, who is Mbaria, si ndio? Yenye umenipata, si ndio? So the moment jina imetajwa, kuna gift yenye ule mtu ako nayo yake, si ndio? So today I want us tukuwe na that mindset ya kila mtu ako na that great thing yenye iko ndani yake yenye ina lie dormant. Bado hatuja, si kuna mtu ajui talent yake until today, si ndio? But here's the thing, in the house of God every member has a talent, si ndio? Na si talent ya uchoraji, kuimba or anything. Si toa kuimba hapo, uchoraji or easy talents common. I mean talents that are in the spirit. Tunapatana? Talent hiyo ya uimbaji, kuna mtu anaweza imba hapa unasikia anga imetingika, si ndio? Si ndio? Kuna mtu mwenye ako na anga ya uombaji. Huyu mtu the moment ako kwa microphone akiomba, wewe uko hapo unasikia unajazika, unaendelea, unaendelea, si ndio? Kuna talent ya ushering, wenye wanasimamaga pale kwa mlango. The moment anakuaga amesalimia mtu hivi, anakukaribisha ndani, anakuaga already anakuandaa. Praise God. Anaandaa moyo wako ile ukiingia ndani ya church, the moment minister amesimama hapa anakuhubiria, unaelewa, si ndio? Si kwenda church just for the sake of going, si ndio? Praise God. So question is, these great and mighty things that we do not know, we do not know. Praise God. Hizi great and mighty things si kununua gari kubwa, kuwa na nyumba kubwa, kuwa na pesa, bibi mrembo or anything. Hizo already unazijua. Praise God. Hizo unazijua. And those to God, hizo si mighty things. Si ndio? Hizo ni vitu ndogo. Praise God. Ni vitu ndogo. But now God anaendelea hapo anasema these great and mighty things zenye wewe huzijui, hujaziona. My Bible says unsearchable, huwezi zipata hivi hivi. Praise God. As in, hizi ni zile unakaa mahali ndio upate hii gift umefanyia kazi, si ndio? Praise God. Na zote zinakuja only if you call to him, if you call to God. Praise God. So we have a man like Moses. First of all, Bible yenyewe, there is a question that kama leo kuna kitabu ingeandikwa juu yako, maisha yako inaweza jenga mtu. Eh? Praise God. As in me as Mbaria, kama kuna kitabu imeandikwa Mbaria, hiyo kitabu mtu akisoma iko na what can I use? Iko na uzito gani yenye mtu akisoma ye mwenyewe anabadilika, si ndio? Praise God. So hebu jiulize hiyo swali. Wewe leo mahali uko saa hii, maisha yako ukipea mtu hiyo story, kuna mtu inajenga? Eh? So there's a book, Matthew 16 verse 20, before we dwell into Moses. Matthew 16:20. My Bible says, not Matthew, sorry, Mark. Mark 16:20. My Bible says, let's start from verse 19. After the Lord Jesus has spoken to them, he was taken up into heaven and he sat at the right hand of God. This is when Jesus was descending to heaven. Sawa? Haya, Jesus alikuwa na speak to his disciples. Then akawaambia, verse 20, then the disciples went out and preached everywhere, and the Lord worked with them and confirmed his words by the signs that he accompanied it. Praise God. This is when we are told that everything that God did, we can also do it. Si ndio? Because as we believe it, Africans believe by seeing. Si ndio? Unless jirani wako ameona, huu mtu kuna biashara anapiga ndio ako na pesa. Si ndio? Wewe mwenyewe huwezi jipeleka kumuuliza hii biashara ni gani. Si ndio? So For us to preach the word of God, God sisi wenyewe, God anatutumia. Na you might ask, anakutumia aje? God kwanza huwa anakubariki. Anakufanya ukuwe disciple. Praise God. Ile design huyu jirani wako anaona, hey, tangu nani aanze kwenda church kumekuwa na some changes. Nimeona, oh, siku hizi ako na majirani, siku hizi ako sawa, amebarikiwa, wanakula, si ndio? So unakuwa eager kujua, ni kanisa gani hiyo anaendaga, si ndio? So the moment amekuwa na hiyo swali, sasa wewe unakujia hapo, unamwambia this is now what God wants you to do for you also to be blessed. Praise God. So kama wewe unataka kubarikiwa vile unaniona, Kama unataka kufanya ile mambo mimi nafanya, praise God, kuja kwa nani? Kuja kwa Mungu. Praise God. So God alisema ile kufufuana, kuponya watu, kufanya nini, pia wewe kama binadamu unaweza ifanya, si ndio? Si God amesema we are all made in the image and likeness of who? So we are also gods with a small g or something, si ndio? But see, we are in the same level, si ndio? So now this gift yenye uko nayo, how do you acquire it? Only by seeking God. Praise God. By calling his name. Unaambia God, I am here. Make my heart your home. Kuja ndani yangu. Si ndio? Si tumeona mtu anaekeleana mkono na anaponywa. Pia wewe unaweza kuona hiyo gift. But it's only that umeilalia, hujaifanyia kazi. Si ndio? Gift ya uimbaji. Praise God. You can sing na mtu pale ameanza kukua delivered. Praise God. Si mnanipata? So let's look at a man called Moses. Moses number one alikuwa alitupwa na mama yake. Si kutupwa per se, but ali land into Pharaoh's house, si ndio? And he was a prince. But now one day vile alikuwa anatembea kuangalia hali vile iko, akaonaga Muisraeli akichapwa, si ndio? Nini ilimtokea? Si aliua that man? Si tunajua hiyo story, akaua huyo mjamaa, si ndio? Alafu Moses akatoka. Now here's the thing.
Yes.
For someone to have that faith, that hiyo imani yenye iko ndani mzito, there is what we call an encounter. Praise God.
Amen.
Juu Musa angeambiwa kuna Mungu hangekubali. Kama mtu angemuhubiria Moses, there is a God and he wants this, God deliver Israel, hangekubali, si ndio? But what happened? Moses found a burning bush. Si ndio? Unatembea hivi, unaona he, pale kuna moto. Na ni mti inachomeka. Lakini mti haiishi, hiyo moto tu iko. Praise God. Do you understand? So unakuwa na questions, what is happening? Moses ameenda. Now what happens is, the moment Moses amekuja hapo mbele, he hears a voice.
Yes.
This voice tells him that remove your sandals because where you are stepping, it's a holy ground. Si ndio? This is what happens when you go close to God. The moment umeamua hizi vitu zingine zote unaachana nazo na uko na ile uzito wa kutafuta Mungu, ukianza kumtafuta, the moment utakanyaga tu hivi mahali yako, utasikia tu sauti yake na kuambia yes, now nakusikia, umefika. Si ndio? Praise God. So Moses akasikia hiyo sauti, na hapo ndio akajua there is a guy, kuna a man who is above everything, a king. Si ndio? God told him, I am who I am, I am who I am. Si ndio? Praise God. Kuna mwanaume anaweza tuma hii drums iwake moto na isichomeke. Si ikiwashwa inaungua yote. Si ndio? But our God akona ile nguvu ya kufanya mti ina waka moto na ichomeki. So the moment Moses ako before that presence, ndio anajua, okay, yes, yes, praise God. So the moment Moses amestand kwa hiyo presence, ndio anajua yes, there is a God. Si ndio? Because he is seeing, he is encountering. Si ndio? Ako na hiyo sasa imani kwa sababu ya kitu imechongwa kwa kichwa yake. Si ndio? That is what happens also to us as believers. The moment we have an encounter with God, imani yetu inakuwa mwingi. Si ndio? Sijui mtu akoaje, kuna ule unaweza kuwa ushaiombea mtu akaponywa, alafu unashangaa, aje ni mimi? Yeah. Ama mtu amekuambia niombee kitu fulani ifanyike, na and by the grace of God we uende umuombee, alafu akupigia kwambia aje, ile kitu fulani iliingiana. Si unaona kuna kale kaswali, ni mimi? Yeah? Si unaona hiyo swali ya mimi ndio nilifanya hivyo? Unaona? So imani yetu inakuwa zaidi. So the moment umeamua, ama labda ilikuwa tu ni bahati mzuri. No. There is no coincidence when it comes to God. No coincidence. The Bible says Jeremiah was told, I knew you before you were even formed in your mother's womb. Si ndio? Si ati nilikujua before uzaliwe, nilikujua hata ukiwa fetus. Do we know a fetus? Hata leave alone a fetus, a soul in heaven. Ni kama saa hii naambiwa Baria, najua mtoto wako fulani. Mimi hata simjui, sijaiona hata bibi. Unaona? So that is how it is. God knew us. So with him knowing us, anajua that gift that lies inside us. So the only thing that we need is to call to him, and hiyo gift itakuwa revealed to us. Praise God. Because the moment sasa umeanza kumtafuta, ndio utasikia sauti yake. Si ndio? Na si ile ya kumtafuta ya siku mbili. No. Seeking God comes with prayer, fasting, reading the word of God and meditating on it day and night. Praise God. Si ndio maana tunasomaga kuhusu this man mwenye tunaingia Moses. Unasoma the lifeline of Moses, unaona zile mambo alifanya, that's why we can call this guy a great man. Si ndio? We look at David. David alijulikana till this day tunajua David. Why? Because of killing Goliath. Si ndio? Because of being a king of Israel. Si ndio? So you see, the moment umeanza kuwalk in the ways of God, your life yenyewe inakuwa that meaning, inakuwa na uzito. Naona tukianza ni ukisikia the name Mbaria unasikia nini? So ukisikia hiyo jina unakumbuka, huyu jamani mwenye alifanya kitu fulani. Ukisikia the name Mwas unakumbuka this guy, mahali ametoka yenyewe, you can say there is a God. Si ndio? Uko na ushuhuda. Praise God. Si ndio? So these mighty things ndio hata ukapata David akiwa mchanga, unamwambia David, one day you will kill a man called Goliath, mkubwa hata kukushinda, hangeamini, si ndio? So hizi ndio tunaambiwa these mighty things that we do not know. Praise God. Praise God. So this guy called Moses. Moses encountered God on the burning bush. Na hapo ndio alijua, yes, there is a being that is superior, a being that created heaven and what? And earth. Si ndio? There is someone there mwenye anatusikiza na ako in control of everything. Ndio? A father who never fails us. Praise God. So, tukiangalia the lifeline of Moses and the great things that he did. This guy is a man who walked with God, and we know him because it is written that he saw God face to face. Si ndio? Si ndio? Siku hizi we can only hear him. Si ndio? Because me, how can I say it? How intimate unafaa kuwaje close na Mungu design kuonyesha sura yake. Si ndio? Praise God. See, this shows you as a Christian there are levels. Unaona ni kama in Christianity kuna classes. Class 1, class 2, class 3, class 4 mpaka huko juu. Alafu kuna university. Unaona ile sasa ile iko juu kabisa, masters degrees and whatever. So tuseme seeing God face to face ni hiyo masters. Sawa? So wewe hujafika hata masters, class 1 yenyewe ile ya mtoto anakuambia naumwa na kichwa, unasema hiyo roho nimeitoa. Mtoto unaona ameanza kuzunguka zunguka hapo. Tuko na hiyo hata hiyo kidogo. Eh? Ama yetu ni everything is just a coincidence. Hapana, si ndio? There is God.
Kuna that level of spirituality yenye tunafaa tuingie in a way that some things tunakuwa hata na kiburi kwa sababu we do not serve a man. Praise God. We do not serve a man, we serve who? God. Si ndio? Huyu ako on top of everything. Ebu in the book of John chapter 19. John chapter 19 verse 11. This is when Jesus alikuwa ameletwa before Pilate ndio ahukumiwe aende kuwa crucified. Praise God. Alafu hapa, if we start from verse 10, it says, Pilate is speaking, he's saying, "Do you refuse to speak to me?" Pilate said, "Don't you realize I have power either to free you or to crucify you?" Praise God. Nataka niwaonyeshe ile kiburi yenye tunafaa kuwa nayo kwa sababu we know who we serve. Si ndio? Hatuserve binadamu, hatuserve Pastor Peter. No. This altar, whatever we believe, the grace that we believe yenye iko hapa, that is what we serve. Si ndio? Praise God. So we can see Pilate hapa alikuwa ameuliza Mungu swali, alafu akamwambia aje, "Do you refuse to answer me?" Can you imagine unaambia Jesus that I have the power to free you or to crucify you? Eh? Unaambia mtu mwenye alikuumba, unajua niko na nguvu ya kukuachilia ama ya kukusulubisha. Praise God. Vile tuko hivi, unaweza ambia baba yako, unajua wewe unaweza kurarua kofi. Eh? Si wewe, hey, wewe mjamaa hata ongea.
Amen.
Unaona backhand.
Karaniwa.
Pa. Si ndio? We all death ndio itakuja, si ndio? Si ndio? Ama msichana kwa mama unamwambia madam, hey, unaongea sana, tulia. Nini itafuata? Kuna hata maneno. It's an whooping, si ndio? So Jesus hapa akareply to Pilate akamwambia, "You would have no power over me if it were not given to you from above. Therefore the one who handed me over to you is guilty of a greater sin." Praise God. Jesus anamwambia Pilate aje, nguvu yenye uko nayo ilitoka kwa nani? Mimi ni kijana wake. So wewe hauko in any way or any level ya kuniambia unaweza ni set free. How? How? I am above you. So how hiyo ranking hazipatani, si ndio? Praise God. Tunapatana. So we do not serve a man. We do not serve a man. We serve a living God mwenye ako na power over everything. Praise God. So we see as Christians there is a level unaingia ukikuwa na ile imani fulani, hata vitu ndogo ndogo kama ugonjwa ama hii sarakasi kidogo kidogo hazikupati. Wewe uko on a deeper level, such a way that so we can see the story of Paul. Paul after being converted, he was Paul, he was Saul, then converted to Paul, si ndio? So when he was converted to Paul, and there were these children wenye walienda kutoa nini? Kutoa demons from a child, from a man, si ndio? Hiyo demon ilisema nini? Yeah? It told those children that we know of the Paul that you speak, of the God that Paul preaches, but who are you? God. So I'm trying to say that there is a level yenye unaweza ingia in Christianity or spirituality that hata shetani mwenyewe anajua, he, kuna kajamaa fulani mahali fulani, huyo usikaribie. Eh? As in, ukiingia junction kwanza mapepo inakuwa on hold. Wanasema, hey, leo hatuwezi tembea. Eh? So niambie, at what level was Paul in such that hata hiyo demon hata wajuani? Do you know this is the beauty with spirituality, by the way. Unaweza kuwa hapa juu ujulikani, lakini in the kingdom of darkness and in heaven, bwana, wanajua kuna Pastor Ndongo mahali.
Sisi tunaweza, Kayole haijui Pastor Ndongo, si ndio? Haijui Ras, haijui Bibian or anyone, si ndio? But in the kingdom of darkness and in heaven, they know that this man is there, si ndio? So that's why unapata that hii demon ilikuwa inajua there is a man called Paul, si ndio? Because in the kingdom of darkness they can feel the move, si ndio? Because hiyo jina inawashtua tu, wanasikia Paul wanajua, hey, huyo hapana, hapana, si ndio? So there is a level of spirituality that we can dwell. Vitu zingine kwetu itakuwa hapana, ni ndogo sana, so little, si ndio? We have been told that we have been created in the image and likeness of God. So we can tap into everything, si ndio? Nionyeshe mtu mwingine alikuwa na kiburi. Mimi hupenda watu wako na kiburi in spirituality, because kumshinda ni ngumu. Praise God. We all know a man called Elijah, si ndio? Elijah, si ndio? Let's go in the book of First Kings. First Kings chapter 18. So, first chapter 18 is about the Baal contest. We all know about that, si ndio? The Baal people and Elijah having a contest over which God is more powerful, si ndio? Who is serving a living God, si ndio? Si tunajua hiyo story. But have we ever dwelt deeper kuona the level of the beauty of spirituality? Praise God. So these people are having a contest between the Baal people and Elijah to see whose God is more powerful. Praise God. We all know that Baal worshippers were 450. Si ndio? And Elijah was one. Just one. Praise God. One. So, verse 26, it says, so they took the bull given and prepared it. Then they called on the name of Baal from morning till noon. This is when Baal people washatengeneza their place of sacrifice. Alafu sasa wameanza kuita Baal. So Baal answers us. They shouted, but there was no one, there was no response. No one answered, and they danced around the altar they had made. Praise God. Hao watu walitengeneza altar asubuhi, tuseme kitu saa 2, walidansa hapo na kufanya sarakasi yote kuanzia saa 2 mpaka saa 6. Na Elijah ako hapo anajua huyu Mungu wenyu hakuna kazi bwana. Huyu ni mtu tu alikaa mahali akasema nimeanza kuabudu huyu na anafanya hii mambo, si ndio? Praise God. So Elijah, knowing that yeye anaserve a living God, as in ushaikuwa tuseme like sisi tukiwa shule, labda umeitwa parents, kuna parents visiting, alafu babako anakuja hapo. Kulikuwa na ile pride fulani, unaona mzae amekuja, hata kama hajakuja na shopping, amekuja tu na gazeti, unajua mzae amekaa, si ndio? Hiyo siku hata kubehave una behave, unaona? Because the way una act before, with your mother and with your father, they are different, si ndio? Juu ukiwa na mzae lazima ukae bazenga bazenga, vitu zingine unakataa kataa, si ndio? So Elijah ako hapo anajua baba yangu ni nani, anajua the one I serve is a living God. So utu tumutu utu kenye tunafanya hapa hakuna kazi, si ndio? So can you imagine Elijah sasa verse 27 anawaambia, at noon Elijah began to taunt them. Shout louder. Bwana amsikiki, Mungu wenyu asikii, ongezeni sauti. Hawasikii, ndio? And he says, surely he is a god. Perhaps he is deep into thought or busy or traveling. Maybe he is sleeping and must be awakened. Can you imagine unaambiwa ati, we Mungu wako labda ako busy, saa hii hana masaa yako. Praise God. Uko hapo umeomba, Mungu kuja, angusha moto, choma hii kitu. Mjamaa ako hapo, Bwana Mungu hawasikii, labda amelala, si mumuamshe, ongeza volume. Mumeimba, mumezunguka, mumeanza mumehema. Elijah tu ako we, okay.
As in, unaona hiyo nini inaitwa aje, vile amerelax. Juu anajua hakuna kitu kama hiyo. Si ndio? So there is a level of spirituality yenye ukiwa kuna hata kitu inaweza happen mbele yako, unaona hii kitu haifai kukutingiza. Ati kuna ugonjwa imekuja kwa familia, unaona huyu amekohoa, huyu amekohoa, huyu amekohoa, umekimbia hospitali umepeleka wote. Ndio unaona huyu amekohoa unacheka, huyu amekohoa unacheka, huyu amekohoa unacheka, huyu amechukua handkerchief unacheka. Juu unajua hii this is too little, si ndio? So Elijah hapo after amewataunt, now let's see the power of the one who Elijah is serving, si ndio? The living God. Verse 37 it says, this is now Elijah praying, answer me, Lord, answer me, so these people will know that you, Lord, are God, and that you are turning their hearts back again. Praise God. Verse 38. Then the fire of the Lord fell and burnt up the sacrifice, the wood, the stones, and the soil. Bado. And also licked up the water in the trench. Praise God. Vile ilifika masaa ya Elijah sasa kuonyeshana nguvu ya Mungu wake, unajua alifanya nini? Ile nyama after amekatakata kelea juu ya altar, akawaambia aje, mwagilieni maji. Mwagilieni maji. Sasa hawa nao wabaaji wanaona Mungu wetu hafanyi, na wanaambiwa mwagilie maji, wanakuja na matanka. Pa, wakamwagilia raundi ya kwanza, wakamwagilia raundi ya pili, wakamwagilia raundi ya tatu. So unaona hapa maji na moto haziwezi pelekana, si ndio? So wako like huyu anafanya, huyu anafanya. But now we see the power of God. Juu hata moto ilishuka, haikuchoma tu ile nyama, ilichoma nyama, ikachoma miti, hiyo kuni, hizo mawe zenye alikuwa ameweka round, ikachoma, hata inasema leaked, ikamba hiyo maji yote. As in, God anakuja na kushoaje? Anafagia hiyo sickness yenye ilikuwa kwa nyumba yote inaisha. Sasa we niambie, wewe uko hapo na hao watu wawili wako hapo, Mungu mgani amefanya kazi? Si ni huyu wa Elijah? Na hajafanya sarakasi mingi, huwa ameimba, ametoa nguo, amezunguka, amerukaruka. Ako tu hapo, eh? Mpaka alikuwa na wamock, nyinyi Mungu wenyu hawasikii, ongezeni sauti. As in, unaona huyu msee ako so relaxed in such a way that anajua, ai, mi Mungu ananisikiaga. Mungu ananisikianga. Ako like, Mungu, hii sacrifice, hebu ichome wakuone. Mungu naye ni nani? A God who never fails. Pa. Yeah? So tell me. So you see, for someone to believe, there has to be some sort of encounter. Praise God. So niambie, wenye walikuwa hapo in the midst of the crowd, si wenye waliona hiyo contest walijua Mungu mgani ndio wa ukweli, si ndio? Walijua which God is real, si ndio? Praise God. So as a Christian, we should live our lives not like ordinary men. We should not be counted as ordinary men, because as long as we read this book, there is a truth that is revealed to us. Hiyo gift yenye inafunguka ndani yetu, if it is intercessory, if it is ministering, if it is singing, hebu iombee na uiombee zaidi. If it is healing, si ndio? Because si lazima tuko na ubiri ndio ukuwe na Yesu. No. Wewe as a member hapo, usikuwe just a member. Uko hapo, lakini ile siku tunaweza kuita hapa tukupee microphone, ushuhuda unaweza tuangushia hapa, inatutingiza, inabadilisha vile tulikuwa tunajua jina yako. If it was Eugene, tunasema the moment umekuja hapa na umetestify, tunajua he, huyo si Eugene peke yake. Huyo ni Eugene wa mambo mingi, si ndio? Not in a bad way, but ile testimony amewapea mnakuwa moved. Uko like, haya, Mungu anafanyaga hivyo? Eh? Uko na questions. Sasa unauliza, ndio akufanyie hivyo ulifanya nini? Praise God. Because now you also have to walk in the footsteps of Christ. Praise God. Ndio ufanyike kuwa disciple wake. Si ndio? Praise God.
So if you are a Christian without power, your Christianity is questionable. Because there is a level of Christianity that we need to walk in. Si ndio? Mambo ingine isikae kubwa na ni ndogo. Si ndio? Tuangalie David. Do you see the grace of God ikikulandia? David was made a king. Sa hiyo kuna his brothers wenye wazee kumshinda. See, in kingship you had to be somewhere older and from a lineage of kings, si ndio? But this guy, kutoka utotoni kuanza kupigana na bears, lions, mpaka anakuja kupigana na Goliath. Sa hiyo Goliath amekuja amejihami, yeye anakuja anachukua mawe. Unaona kiburi ya kujua ni nani uko na yeye? Mtu amekuja na silaha, uswadi na shield enye uswadi ya, si kwa Bible imesema hiyo uswadi alinunua na mikono mbili. Si ndio? Ya kilo 300. Umekuja kuua nini dhigiriri. Alafu saa hiyo mtu anakuokotea mawe. Mawe tu na ako na kamba. Jamani, do we see that faith? Do we see that grace? Because the moment umefight huyo Goliath umemweka chini, you are no longer just David. You are no longer just vile ulikuwa unaitwa. You turn. Si ndio? You are given a new name. Praise God. You see, hata Jacob, see, before I fight that angel, alikuwa anaitwa nani? Ni Jacob, ndio akatana akaitwa Israel. Si ndio? Praise God. So tukuwe na hiyo imani kubwa. Praise God. My sermon today was about great and mighty things that we do not know. Praise God. Because hao wanaume wote wenye wako kwa Bible and women, ungewaambia wakiwa wadogo ati one day you will be known for this, hawangeamini, si ndio? Mbona wewe uko hapo leo usiamini that God can use you in a really big way that in a span of 2 years or 1 year unaweza kuwa ukijulikana kila mahali. Na si juu ya vitu ndogo ndogo, because of the one you serve. Praise God. So when favor and that grace locates you, God will show himself. Praise God. And the one thing, ukiserve God, mwenye ako kando yako atajua. Si ndio? Praise God. Wenye wako around you, they will know that this guy is serving God. Si ndio? Tukiangalia mume na mke wakioa, si kuna ile tendo, si ndio? But you never know they have done it unless the woman is pregnant, si ndio? Si ndio? So even in Christ iko hivyo. The moment God anaanza kukutumikia, utaonekana. Haiwezi jificha. It will be seen. It will be seen. Praise God. So let's dwell in this God. Tumuombe kwa dhiki na faraja. Praise God. Si ndio? Tusione kama sisi ni wadogo. Praise God. Ama huwa hatuamini these people. Praise God. Praise God. So let us follow the ways of Christ so that these great and mighty things pia sisi tukue hapo. We change our stories. We change the story that we started with, that I was just a normal Mbaria. No. Tingiza. Wewe unatosheka kukua normal. Unataka kukua average. As in, huyo anakuanga tu. Hata ukienda ushago, wewe ndio unaambiwa uende uchunge mbuzi. Kuwa mpaka ukienda, unaona vile watu wanaendaga ushago, mnasikia kuna sahani za watu wa Nairobi. Kuna vijiko za watu wa Nairobi. Unakuwa with that respect. Unai-earn. Si ndio? With how you vile umejiweka. Si ndio? Hizi vitu ndogo ndogo zisituonyeshe ni kama umefika. There is something deep. Si ndio? Hii grace ndogo ya kuokoka tu. Kuokoka si mwisho. I'm born, I'm saved. Nah, hiyo ni kidogo. Hiyo ni step 1. Nimewambia kuna classes. Hiyo ni class 1. Class 1 ni hiyo kuokoka tu. Nini, umekubali Christ. So God anakujua and the darkness, shetani anakujua.
So hapo ndio mtihani sasa inaanza. Can you maintain it? Ama ni siku mbili then shwi, you go back. Si ndio? And sasa the beauty with things is once umekuja kwa God, hapo ndio sasa you are to be tested of how strong you are. Majaribu ingine ikikuja isikutingize uone ni kama umefika mwisho. Have that strong faith. Yeah? Strong faith. David anaua lion na ni kijana mdogo juu ya mbuzi. Si angeacha ikule na yeye naende. Si ndio? But ako hapo ako like Z. No, I am bigger. I might look small like this, but in the spirit I am also a Goliath. Si ndio? Praise God. We are also giants in our own ways. Si ndio? Kuna nyumba ukiingia hivi wanasema yes, kuna mtu amekuja. Si ndio? So tusikubali kukua at an average level. No. Let's pray, fast, read the word of God day and night. Soma hiyo Bible, jua the beauty of things. Tusikuwe tu tunasoma akina Moses walipart maji. Hiyo isikuwe ni story ya kupeaga tu Sunday school ati ndio tunaona how our God is big. We can also be the Moses of our time. Si ndio? We can be the Samson of our time, men who are, si ndio? The Davids of our time. Si ndio? Si ndio? Ukisimama mahali ulio anga yote. Praise God. So let's focus on our spiritual way. Just call him. Praise God. And he will never fail. Elijah called him, fire came. Huh? Just call him and everything will be okay. Praise God. So, as of today, refuse to be counted as a normal or ordinary man. Uh-uh. Let your faith be big. Let your faith be big. Vitu zingine nza kuambia toka. As in, you see, Elijah anataunt watu. As in, Mungu wenyu asikii. Mungu wenyu amelala. Ako busy. How? How can God be busy from his son? Haiwezi, si ndio? So we need to know the level of how you are to call God. Si ndio? Si ndio? So if we follow this path, I know mahali tutafika, kanisa hata ikijaa tutakuwa tunajaza huku watu, tukiamua leo ni kupigana vita fulani, tunaishinda the same same day. Si ndio? Praise God. Tukiamua ni kuingia maombi, tunachapa maombi huku mpaka mnasikia kumetingika. Praise God. Kisema ni kuponya watu, hata hahitaji kukuja hapa. Mwenye tu anaimba, mtu wako hapo anakuwa delivered. Praise God. As in the move of God does not even need you to be there. Eh? Hahitaji hata ukue hapo. Look at the wise men. Wise men waliona tu nyota. Eh? Wakasema there is a king that has been born. Hawajamuona. There is a king that has been born. Na hiyo nyota, the way it was shining, they said a king of kings. You see, there is ranks. Eh? There is ranks. Na understand? So for us, mpaka as in mpaka shetani mwenyewe anajua kuna Brenda mahali na huyo ni moto. Eh? Do you see the level of spirituality unafaa kuwa nayo? Eh? Unapatana? So this day, let us carry this in our hearts that if we call unto the name of God, these great and mighty things that we do not know, they will be revealed to us. Praise God. Because we are made in the image and likeness of him. Praise God. So, and he also said that every miracle that I did, everything that I did, you can also do. Praise God. I like to challenge myself with Peter. He walked on water. Who says I cannot? Eh? See, it's just a deeper faith I need. Sindio? For me also to carry such things. Sindio? Praise God. So let us have faith in this God. Na tujue ati God ako. Because God kama ndio ana drive life yako, hauwezi kuwa na stress ingine inakusumbua. Utaanza hata kunona.
Mtu tu anasema, boy anakaga tu carefree, anaga shughuli, ako tu na kila kitu iko tu sawa. Lakini naye akienda tu mahali kwa ile kona yake, ile maombi anapiga, anatingiza anga, si ndio? So I told after God amemaliza ku preach, to talk to the people, amefanya masamaki zikakuwa mingi, alafu wametoka, yeye hakuwa anaenda na hao wengine, yeye anapanda kwa mlima, anaenda kuomba. Na it is said that he comes with so much faith and power that this guy is walking on water. Sasa mpaka ule mwenye haja mpaka ule mwenye haezi withstand hiyo grace anaona, hey, like the disciples, juu hawajaiona kitu kama hiyo, wanasema ni ghost, si ndio? Praise God. So hata wewe ile the moment umeenda kwa your prayer place, your prayer mountain, kama ni kona ya nyumba ama ni kazini ama wapi, the moment umepray, umejazwa, uko soaked in the spirit, hata unatoka mtu ako kando yako anasema, ni nini nasikia sikia na wewe? Kuna venye tu nasikia tu. Kuna anga tu imekuzunguka tu. Praise God. So we should walk in such ways, si ndio? I hope today nimewaelezea a deeper understanding of spirituality. Tusijione tukiwa wadogo. Hii mwili si yenye tunapigana nayo. Vita yetu si ya mwili. Vita yetu ni ya kiroho, si ndio? Na sasa kwa kiroho si hii mwili tuko nayo, si ndio? When we put on that armor of God, we are also giants in our ways, si ndio? Praise God. So at least hata we boast, kuwa na kiburi ya you serve a living God. Na usikuwe nayo na uombi. Nayo God hates mockers, si ndio? Hata kuja na you also have to work on it for you to see God and hear him. Samuel alisikia mara ya kwanza, mara ya pili, Mpaka akaambiwa aje na Eli, if you hear that voice again, say I am here, I am listening. Praise God. So even you, when you go into that prayer place, just tell God, I am here, I am ready to listen. Speak to me. Praise God. And you will find that God will show you things zenye hata wewe mwenyewe uko una imagine. Si ndio? Si ndio? See, last time I preached to you about the word amen. Si ndio? I told you the word amen means let it be so. So kuna mtu mahali akisema Lorin atafanikiwa, atakutwa na magonjwa. Akisha vile tu amesema hivyo inakuwa hivyo. Juu kama wewe hujaomba na ukataane na useme God, sickness is not my portion. The words of another man to me, they are not my portion. I do not accept anything that is bad in my life. Wewe hujakataana nayo. So the moment amesema hivyo, wewe itakupata. Si ndio? Alafu unakuja unaanza kuuliza God, why? Why? It is not why. You work. Usikubali kuwa lazy. Do not be comfort. Don't stay in a comfort zone. Si ndio? Because hata hii spiritual energy ndio upate, you have also have to work. You fast. Soma kitabu. Unaipiga hapa. Si ndio? Tunaelewana? Yes. So I believe today we have understood something. I'd like to leave it at that. So the question that I asked earlier, tukitoka hapa leo twende tujiulize hiyo swali. Kitabu ikaandikwa na jina yako, mtu mwingine akiisoma atakuwa imparted with it, or your life is just blank. Ni kazi, ni kuokoka tu, hakuna magonjwa kwa maisha, just that. Yeah. Ama pia wewe utakuwa na ushuhuda kama ya kina Moses, Kama akina David. Unaambia mtu, unajua mahali Mungu amenitoa wewe. Unamwambia hivyo, anasema wapi? Ukimuelezea anasema ninakuja kuokoka. Ama yako ni Mungu, Mungu anakuaga, kuna Mungu. Unamalizia hauna testimony. I believe kila mtu hapa kuna zile battles huwa ana fight, si ndio? Everybody has their own battles, si ndio? Juu kila mtu akiinama mahali mtu amepiga magoti yake anaomba, kuna ile kitu anaombea sana, si ndio?
So mbona hiyo kitu ikusumbue hivyo sana na God amesema you have the power? Why? So ikatae tu, si ndio? Si ndio? It's not that hard. Si ndio? So as we stand up, I'd like for us to make a prayer today that God may visit us today. That God may speak to you in a manner that you two are close to each other. Munaelewana, mko na wewe na God ni kama mabro, the way you converse, si ndio? So lift up your voice today and speak to Jesus. Tell him that you are here, that you are ready to listen to him, that you are ready to receive him in your heart, that you are ready to become that man that stands in the gap, that you are ready to be used as a vessel, that you are ready to be the testimony that lives. Speak to Jesus and tell him that he is God. Tell him to answer you, that people who do not believe may believe because of what he has done to you. Speak and call unto the name of Jesus. Tell him that he is the King of Kings, that he is the Lord of Lords. Say today that you have accepted to become a believer of Christ, that you are no longer an ordinary man from today, that you will move as a Christian that walks with the Lord. Speak today, come on, lift up voice and speak to Jesus. Father, Lord Jesus, we come this day. We give you the glory and adoration, my King, O child. Lord, we have seen how mighty men have moved in your house. Lord, we speak this day today, Jehovah Father, that Lord, we may change our stories, Jehovah King of all glory. That Lord, we may also be the mighty men in our own ways, Jehovah my King. That Lord, we may have testimonies, Jehovah Lord, that when we speak to others, they will believe, oh child. That Lord, you are moved, Jehovah Father, and your spirit will live in us, Jehovah King of all glory. That Lord, you may not turn your face away from us, Father Lord Jireh. Lord, speak to us, Jehovah Redeemer Father. Let us hear of your voice like your servant Samuel. Lord, let these giants that are before us, Jehovah my King, let us trample on them, Jehovah Redeemer Father. Grant us the courage, Jehovah King of all glory, that Lord, we need to fight these battles, Jehovah Father. For Lord, Jehovah, our wars, my King, they are not in the world, Jehovah Father, but in the spirit, Jehovah Redeemer Father. Lord, let us accept, Jehovah Redeemer Father. Let us accept your will in us, Jehovah my King. For Lord, you have said, King of all glory, that Lord, we have been made, Jehovah my King, in the image and likeness of your own, Jehovah my God. Let us receive that authority as today, Jehovah Redeemer Father, as we depart from this place, my Lord. Jireh, let us exercise, Jehovah Father, that small things, Jehovah Redeemer Father, they shall not be compared to our faith, Jehovah Redeemer Father. Help us, Jehovah Father, and grant us the faith that we need, Jehovah my King, in order to move, Jehovah Redeemer Father, and learn of your truthness, Jehovah Father. Help us, Jehovah my King, become mighty men, Jehovah Redeemer Father, that Lord, you may reveal to us, Jehovah Father, that which we do not know, Jehovah Father. Help us, Jehovah Redeemer Father, that Lord, we may be recognized, Jehovah Redeemer Father, from wherever, Jehovah my King, that our feet shall step, my Lord. Lord, we speak unto them, Jehovah Father, that Lord, we shall take hold of that place, Jehovah Father. Let your name be praised above all, Jehovah Father. Let your glory come back to you, Jehovah Father. Use us as vessels, Jehovah Redeemer Father, as vessels that as we are dwelling, Jehovah King of all glory. Lord, blessed be your name, Jehovah Father. As your book it says, my King, that Lord, blessed are those that hunger and thirst for your word, my child, for they shall be filled, Jehovah Father. This morning, today, Jehovah Father, I speak to these hearts, Jehovah Father. Help us, Jehovah my King. Grant us the hunger, Jehovah Father, and thirst to know you more, Jehovah Father. That Lord, you may reveal to us, Jehovah Father. Grant us the hunger and thirst, my Lord, that we may see of your fruitness, Jehovah Father. Grant us the hunger and thirst, my Jesus, that Lord, we may hear of your voice, Jehovah Father. That Lord, we may move as mighty men, Jehovah Father. Blessed be your name, Jehovah King of all glory. Let your name be praised above all. Lord, we give you glory and adoration. Thank you, Jesus.